Haya, nimeamua kumtafuta Mheshimiwa Abdallah Ulega, si ndio?
Namba yake
Ni mshawishi. Sawa? Ni mshawishi. Sawa? Ili tuweze kukimbia bega kwa bega au kutembea bega kwa bega. Sawa? Siku ya tarehe 14 kama atajaliwa kupata nafasi, of course, na uhai, si ndio? Ya kesho mengi namtafuta. Sawa, lakini nitatamani pia na yeye anitafutie watu wengine.
Kwa sababu kikubwa ni kwa nini tunamtafuta ni kwa sababu ya kuweza kushiriki sawa, lakini kwa sababu ya sababu iliyoko mbele kuchangia shilingi 40,000 inaongeza.
Yes, Mheshimiwa Ulega.
Naam.
Habari za asubuhi.
Nzuri.
Mimi naitwa Masud Kipanya bana. Mambo yanakwenda vizuri?
Mambo kwa kweli tunamshukuru Mungu ni mwema. Alhamdulillah, mambo yanaenda vizuri sana.
Dodoma, Dar es Salaam?
Niko Dodoma.
Uko Dodoma. Bwana, sasa tarehe 14 tuna CRDB International Marathon.
Naam. Tarehe 14.
Mwezi wa 8.
Okay.
Aha, na lengo lake ni zuri, na huu ni mwaka wa 3 mfululizo.
Ndio.
Wamekuwa wakifanya jambo kwa ajili ya kusaidia wenye uhitaji. Kwa mwaka huu CCBRT pamoja na taasisi ya Jakaya Moyo, vijana ambao wanapata matibabu pale, inatafutwa kama bilioni 1. Sasa kwenye kujiandikisha kuna kutoa 40,000. Sasa mimi natafuta wenzangu ambao tutashirikiana nao kwenye kilomita tutafutie kilomita. Mheshimiwa Ulega mwana michezo huyu.
Kabisa.
Ndio.
Kuna kilomita 5, kuna kilomita 10,
Yep.
Na nimesahau kukwambia uko live Clouds PB.
Okay.
Aha, kuna kilomita ngapi?
Kuna 5, kuna 10, kuna kilomita 21 na kilomita 42.
42.
42.
Kama atakuwa na baiskeli atapiga mpaka zile 65.
65.
Lakini anaweza kutembea pia.
Kwa sababu ya muda 42 tuziache. Mheshimiwa, kuna 5, 10 na 21.
10, 21.
Okay, nichague hapo sio?
Yeah.
Chagua hapo.
Mimi kwa hakika kilomita 10.
10.
Sababu mazoezi yangu ya kawaida ya afya ninakimbia kati ya kilomita 7 mpaka hizo 10.
Ndio.
Yale mazoezi ya kila mara, ya kila siku. Kwa hivyo kilomita 10 ni sawa, na nikianza sasa hivi kujua kwamba CRDB International Marathon maana yake nita lengo, na kwa hivyo ninaweza kufanikisha.
Safi sana. Ni ukipata nafasi ukinisaidia pia na kuwakumbusha marafiki zetu wengine, tukaungana nao kwa ajili ya lengo zuri sana ambalo pia mwisho wa siku hata afya zetu wenyewe zinahusika, itakuwa na vizuri.
Yes.
Tukumbushe www.
.crdbbankmarathon.co.tz.
Yes, kwenye hii pale neno international halipo. Kwenye tovuti ni crdbbankmarathon.co.tz.
Bankmarathon.co.tz. Yeah.
Haya mheshimiwa, basi ukipata nafasi nadhani unaweza ukaingia kwa kujisajili kule na hata kulipa shilingi 40,000 utalipa kule kule.
Sawa, hiyo nitaifanya.
Shukrani sana, nikutakie kila laheri katika majukumu yako ya kazi.
Nawashukuru nyinyi ambao mnafanya kazi kubwa na nzuri. Vile vile nichukue fursa hii kupongeza sana benki ya CRDB inayoongozwa na rafiki yetu Abdulmajid Msekela. Anafanya kazi kubwa na nzuri sana hii ya kuihudumia jamii na kuipa jamii unafuu wa maisha. Tunashukuru sana, na sisi wote tunaunga mkono jitihada hizi, lakini pia vile vile tuwashukuru CCBRT na Jakaya Kikwete Cardiac Institute. Kwa kusema ukweli ni mambo makubwa na mazuri yanafanywa. Tunaishukuru sana serikali yetu kwa kuandaa mazingira bora kabisa inayoongozwa na mama yetu Samia Suluhu Hassan, na sisi sote tutaunga mkono na tunao marafiki wengi ambao tutaendelea kuhamasishana ili kusudi siku itakapofika tuweze kushiriki kwa wingi kuendelea kuihudumia jamii yetu kupitia kila nyanja. Asanteni sana.
Ni kuchomekee kimoja hapo kidogo Mheshimiwa Naibu Waziri.
Karibu. Naam.
Tukoje kwenye mifugo na uvuvi? Kutamu? Matamu yanakuja?
Utamu haijawahi kupata kutokea, imetokea safari hii katika awamu ya 6 ya Rais Samia Suluhu Hassan.
Safi.
Budget ya bilioni 268 tunakwenda kujenga bandari kubwa ya uvuvi ya kisasa kule Kilwa Masoko.
Okay.
Lakini pia vile vile tuna program za vijana, na ninyi Clouds FM ni wadau wakubwa wa mambo yanayohusu vijana, ambapo tutakwenda kuwa na miradi ya incubation kwa maana ya tamizi kwa ajili ya kijana anaingia kwenda kufundishwa namna ya kufanya fattening, yani unenepeshaji wa mifugo, ng'ombe, mbuzi.
Mhm. Mm. Mhm.
Lakini kijana yule haendi kufundishwa akawe mtaalamu tu, no, tunamfundisha akawe mjasiriamali. Kwa hiyo ataingia akiwa na lengo la kwenda kujifunza biashara ya mifugo, si vinginevyo.
Mm. Mhm.
Anakwenda kwa ajili ya lengo la kujifunza biashara ya mifugo, anakwenda kwa ajili ya kuweza kunenepesha. Ananunua ng'ombe au mbuzi minadani, anakwenda kwenye kituo, anafundishwa namna ya siku ya kwanza mpaka zile weight zinazohitajika katika soko, anapeleka sokoni. Kwa mfano, hili jambo tunalifanya kwa lengo la kwamba viwanda vyetu vipo sasa hivi tuna viwanda kama vitano vikubwa. Tuko na kiwanda kimoja kiko kule Arusha kinaitwa Elia Foods, lakini tunacho hapa Pwani kinaitwa Tan Choice. Hivi viwanda tayari vina mahitaji makubwa sana ya mifugo, na kama umevyoona Mheshimiwa Rais jitihada zake anazozifanya za kidiplomasia ya kimataifa, za kiuchumi zimeshafungua milango.
Mhm. Mm. Mm.
Hivi leo tumekubaliwa kwa mara ya kwanza wa Saudia wanakuja kununua nyama kutoka Tanzania. Hili jambo ni jambo ambalo sio la kawaida, limejibu ile ziara ya Mheshimiwa Rais ya aliyoifanya kule katika nchi ya Saudia, na kwa hivyo wametufungulia milango na viwanda vyetu hivi vinahitajika sasa vipeleke kule nyama.
Mm. Mm. Wow.
Lakini je, tunayo database, tunao uhakika kwamba mtu leo anapohitaji mbuzi 1000, 2000, 3000, 4000, 5000, 10,000 kwa kila siku anawatoa wapi? Kwa hivyo ndo tunatengeneza sasa wajasiriamali wa uhakika, ile database ya uhakika kwamba ukitaka mbuzi 500 hivi sasa unawatoa njia gani?
Mm.
Ukitaka ng'ombe 500 hivi sasa, sio kwa kubahatisha, ili viwanda viweze kupata malighafi ya uhakika na tuweze kufaidika na hii mifugo yetu. Lakini kwa upande wa uvuvi nimeshazungumzia bandari, lakini pia vile vile tuna program ambayo tutakwenda nayo ya kuweza kuwasaidia wavuvi wetu kupata zana za kisasa.
Mhm.
Tuna zaidi ya boti 300 ambazo zile boti zitakuwa na GPS, lakini pia vile vile zitakuwa na kitu tunaita fish finder, ambapo hatutaki mvuvi aende kufanya kitu tunasema kuwinda, ajui nini hasa au wapi anakokwenda.
Mhm. Mm.
Akiwa anatoka huku pwani anakwenda anajua wapi anakwenda na wapi pana samaki, ili mradi kwanza kumrahisishia kwamba mafuta atakayotumia awe na hesabu nayo,
Mm. Mm.
Na muda
kuutumia awe na hesabu nao. Hii ndio hatua ambazo kumtaka afike huko.
Yes.
Kile chombo kimoja wastani kitakuwa kina uwezo wa kubeba tani walau tani moja. Mvuvi wetu nasema kwamba uweze kuwa na tija na tuweze kukaribisha viwanda vingi viweze kuwekeza hapa hapa nyumbani.
Mm.
Hayo ni kwa ufupi ambayo naweza kuyasema juu ya mifugo na uvuvi.
Kwa ufupi sana, mimi nichukue nafasi hii kukushukuru sana Mheshimiwa Naibu Waziri wa eneo la Mifugo na Uvuvi, na sisi kama PB milango yetu iko wazi kila ambapo patahitajika kutumika kama sehemu ya mawasiliano, basi tafadhali karibuni sana sana tuweze kuwafikishia hili walaji wetu.
Asante sana, shukrani sana.
Asante.